Ya Kitui County, si ndio? Na ndio sababu wakati tulikubaliana vile vile ya kwamba tutapanga mambo ya mabarabara ya Kenya, lazima Kitui ipangwe, si ndio? Ndio sababu ile barabara ambayo tuliwaahidi na tukasema tutajenga kutoka pale Kibwezi ikuje Kitui iendelee mpaka Mwingi. Hiyo barabara saa hizi imefika pale Migwani, na kabla ya miezi mitatu minne tutakuwa tumeifikisha Mwingi, na nia yetu ni kwamba hiyo barabara ikifika Mwingi tunataka tuisukume mpaka iungane na Meru, si ndio? Mnanielewa watu wa hapa Mutito, si ndio? Lakini vile vile tunajua kuna barabara mnahitaji hapa. Kabla sijasema ya hapa ya Mutitu hii, pia tumejenga ile barabara kutoka Ngone kuja mpaka No, si ndio? Na tumejenga ile ingine natoka Kamuongo kwenda Kandwewa ikielekea Chuso. Hiyo barabara vile vile tunaishughulikia. Tunaelewana? Na hii yenu sasa hii tushaongea na Nimrod huyu mbaye, tushaongea na yeye barabara hii, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba baraka ya Mungu tukiwa nazo, mbali na zile tumefanya, sasa hii ndio itakuwa priority number one wakati wa budget yetu na mwaka inayofuata. Watu wa Mutito tunaelewana? Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunaunganisha barabara za Kenya, stima za Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Kitui. Hapa Kitui 2013 watu ambao walikuwa na stima hapa walikuwa watu 14,000, lakini leo tumefikisha watu 75,000. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa watu wa Mutitu? Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wetu wa Kenya, hatutaki watoto wa Kitui wabaki nyuma, na ndio sababu mulikuwa na college moja peke yake hii Kitui mzima ya teknolojia, lakini leo tumejenga colleges tano mpya ikiwemo yenu ya hapa Kitui East ambayo tutafungua mwaka huu. Tayari hiyo college imekamilika. Ile medical. Yeah, ile college imekamilika, ile kitu imebaki ni equipment. Na mimi nataka niwaambie equipment ya milioni 50 tutawapatia. Ndio vijana wa hapa, tunaelewana? Vijana wa Kitui waweze kupata nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Watu wa Kitui tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba tunajua katika Kitui hii mumetuambia mara nyingi hamutaki molio, munataka nini? Maji. Mnataka maji, si namna hiyo? Na ndio sababu tunaelewana, ndio sababu tumepanga hapa Thwake ambaye ni damu kubwa. Hiyo Thwake tumeweka bilioni 30 na italete maji hapa Kitui, itapeleka maji Machakos na itapeleka maji kule Makueni mahali tulikuwa jana, kwa sababu tunajua mkipata maji mnaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Mkipata maji mnaweza mifugo yenu mnaweza kuchunga, na kila mmoja wetu aweze kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana watu wa Mutito? Eh? Tiwo, tunaelewana? Na ndio sababu Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kusonga mbele, tulisema nyinyi watu wa hapa Kitui mlikuwa mnaenda mpaka Nairobi kutafuta ICU, kutafuta radiology, kutafuta mambo ya unit, lakini 2016 juzi tulileta equipment ya milioni 500 kwa hospitali yenu ya Kitui na milioni 350 kwa hospitali yenu ya Mwingi, ndio kuwe na ICU hapa, kuwe na renal unit hapa, watu wa Kitui wasiende Nairobi tena kutafuta matibabu, matibabu yote ipatikane katika Kitui County. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na mbunge wenu ya kwamba hapa Mutitu, kwa sababu tuko na ajenda ya mambo ya matibabu ya Wakenya, tukasema hapa Mutitu tutajenga Kenya Medical Training Center ambayo itasaidia wanafunzi tupate wauguzi wale watatusaidia katika mambo ya madawa na hospitali na kututibu. Na hiyo kazi lazima tufanye tukiwa pamoja. Watu wa Kitui tunaelewana? Mutitu tumeelewana? Na ndio mimi nimefika hapa leo. Nimefika hapa leo kwa sababu mnajua awamu ya serikali tuliyotengeneza 2017 si inaisha mwezi wa 8? Muko na habari inaisha mwezi wa 8? Muko na habari ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Sasa nyinyi watu wa Mutitu, mimi nauliza nyinyi, nyinyi mmeshajipanga hiyo maneno ya mwezi wa 8 ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati amupangwingwi? Mutitu amupangwingwi? Ati Mutitu mnasemaje? Ati Mutitu mnasemaje? Ala. So wale wako Nairobi huko kwa mahoteli na maofisi ati wanasema watatupanga. Ati wanatupanga na ule mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mutitu, ni wale wako kwa maofisi na mahoteli wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio watasema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hey. So ndio mimi nimekuja hapa jameni kuwauliza kwa unyenyekevu. Safari hii mkubali tuunde hii serikali pamoja. Unajua pale mbeleni huyu mtu wa kitendawili alikuja akasumbua nyinyi sana. Oh, tialala, sijui tibim, ria, kura yenu inapotea. Safari hii nimekuja mapema ndio mtu ya kitendawili asikuja akasumbua nyinyi tena. Ama nyinyi watu wa Mutitu bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Mko na biashara na mtu ya kitendawili? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, safari hii si mnaona mheshimiwa wenu Bwana Nimrod Mbai? Si tulishirikiana na yeye? Si ndio? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Mutitu. Sawa sawa. Tunasema ya kwamba mwaka huu ajenda tuko nayo ya kupeleka Kenya mbele. Tumesema kabla hajapangwa mambo mengine yoyote, kwa sababu unajua wale tunashindana na wao wanatuambia kina Bwana Kitendawili ati wanasema wanataka tubadilishe katiba kwanza, sijui tuongeze mamlaka ya viongozi, sijui tuongeze vyeo ya viongozi, sijui waanzishe rege tena. Sisi tumewaambia hiyo mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na katiba ingoje mpaka tubadilishe uchumi kwanza, ndio hawa wananchi wapate nafuu. Ama aje watu wa Mutitu? Na ndio tumesema mwaka huu tunaweka Bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Priority yetu namba moja kama taifa ni kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu niwaulize watu wa Mutito, wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Kama mimi ni mzazi, hawa vijana si ni watoto wetu tumewalea jameni? Na si wengi wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Hawa vijana tusipowapangia ajira, si hawa vijana tutawapoteza? Ndio mimi ninasema kabla hatujapanga mambo ya vyeo, mamlaka, kubadilisha katiba, mambo ya viongozi, kwanza tubadilishe uchumi na tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Na ndio mimi nimesikia, unasikia ule mzee wa kitendawili anasema ati yeye anataka ati kupanga mambo ya handouts kuja kupatia hawa vijana pesa kidogo kidogo. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kupangiwa ajira, biashara, kazi, wajisimamie na wajenge taifa lao. Ama ni aje jameni? Na ndio mimi nasema that is the priority number one. Lazima tuweke hapo ndani. Na hiyo mpango tulikuwa nayo ndani ya Big Four, lakini baada ya ule mtu kuja kututembelea akatuletea kisirani, chama ya Jubilee ikasambaratika, serikali ya Jubilee ikazama, tukapata shida mingi, ile mpango ya Big Four ikakwama. Sasa ikakuwa ni reggae tu, tunaimba reggae pande hii, reggae pande hii. Mwisho, si mnajua mahali reggae iliishia? Si iliishia pale kwa null and void? Kwa sababu Mungu alikataa mambo ya reggae. Hii si nchi ya reggae, hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani jameni? Si ile mzee ya kitendawili alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Si ilikwama? Ndiye ajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Mutitu? Jambo letu la pili tunasema wea ni wea. Eh? Wea, wea ni wea. Yaani kazi ni kazi, si namna hiyo? Na ndio tunasema tunataka kupanga ili kazi ni kazi. Unajua kwa hii Kenya kuna watu wako na madharau na kiburi mingi, wakiona biashara ya mtu mdogo wanaona haifai. Sisi tunataka tuseme, hata kama biashara yako ni kidogo, muungwana wa hapa Mutitu, ni jukumu letu kukusaidia ile biashara ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na shida ya wafanyabiashara wengi hawa wa chini ni kwamba hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security ya kukopa pesa kwa bank. Wengi wao wakikopa pesa wanakopa ile ya Fuliza, wakikopa pesa wanakopa ile ya mashylock hapa. Na Fuliza na Shylock wameweka watu wengi huko kwa CRB, watu wengi wamezama huko na mambo ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50, na tayari tumeweka kwa budget ya mwaka huu bilioni 50 ya kusaidia wafanyabiashara wa chini hawa wa chini, ndio kila mtu awe na pesa ya kuinua biashara yake. Na hiyo pesa bilioni 50 hatukuambii uende uchukue kwa county ama kwa constituency, tutalete mpaka kwa ward hapa chini, ndio kila mtu aweze kufikia hiyo pesa. Nyinyi mnanielewa watu wa Kitui? Tunaelewana? Mnajua mimi nilikuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda, nililetwa na huyu Nimrod. Nikakuja siku ingine nikafanya harambee ya kina mama, nikafanya mahali ingine, nikafanya mahali ingine, mpaka yule mtu ya kitendawili akaanza kupiga makelele, "Oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2, sijui wapi, sijui nimetoa milioni 2 wapi." Mimi namwambia huyo mzee wa kitendawili, my friend, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Sijui kama tunaelewana.
Watu wawache kiburi na madharau. Kenya si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. Mi nauliza nyinyi watu wa Mutitu, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi? Ah, watu hao waache mchezo bwana. Kenya hii tutaondoa kiburi na madharau ya watu wachache, wajue kazi ni kazi, na tukiinua biashara ya mtu wa chini tunaanza kufukuza umaskini hapa mashinani, si ndio boss? Sijui kama tunaelewana watu wa Mutitu, tunaelewana? Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, kwa sababu hapa Ukambani tukiwapatia maji mnaweza kubadilisha sehemu hii na ukame ambayo iko dunia hii. Saa hii nimewaambia tunakamilisha damu ya Thwake, kuna ya Umaa, tumekubaliana damu zingine 20 hapa Kitui, ndio tuhakikisha kwamba inapatikana maji ya kutosha ya kunywa nyumbani, ya mifugo na ya irrigation, ndio tusaidie kila mkulima azalishe mazao zaidi, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na pia tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni, watu wa Kitui? Nataka munisikize vizuri. Jambo letu la nne, tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, before December this year, tunataka kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nataka munisikize vizuri eh? Kila mmoja wetu, na tumesema tutapunguza gharama ya NHIF ili kila mtu alipe kulingana na mapato yake, na yule ambaye hauna uwezo wa kulipa, sisi tutakupatia, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu, every citizen, kila Mkenya apate nafasi ya kwenda hospitalini, atibiwe na atoke hospitalini bila ya kuulizwa pesa yeyote. Ndio kila Mkenya twende safari hiyo pamoja. Watu wa Mutitu, tumekubaliana? Tutakubaliana, tutatembea safari hii pamoja. Mutitu, tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Mimi niko na maswali tatu, tatu peke yake, only three. Mtanisaidia kujibu? Niulize? Huyu mzee anasema niulize. Mimi niko na swali ya kwanza. Hawa tunashindana na wao wanasema ngojea wewe. Hawa ambao tunasema tunashindana na wao wanasema wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze vyeo kwanza ya viongozi, waongeze mamlaka kwanza ya viongozi. Sisi tumewaambia hapana, ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Nyinyi watu wa Mutitu mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange mambo ya ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tuwaondoe kwa Fuliza, na tuwasaidie mtoke kwa CRB, na tuzalishe chakula kwanza. Hebu nione wana wanasema uchumi kwanza. Haya, mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi, si mnasikia kuna watu wameketi kwa mahoteli na maofisi wako na kiburi mingi? Ni kwa sababu wako na pesa mingi. Na unajua kwa sababu wako na pesa mingi wanafikiri ya kwamba wanaweza kuamulia kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu hapa Mutitu, hata kama mtu ako na bilioni ngapi kwa account, si yeye ako na kura moja kama mama mboga wa hapa Mutitu? Ama kwani iko mtu iko na kura mbili? Si kura ni moja ya kila mtu? Sasa hii uchumi shida yake ni kwamba tumeendesha uchumi inaitwa trickle down, wale wasomi. Yaani watu wachache wanafaidika huko juu, wanakuwa na pesa mingi, ati sasa wakuje wasaidie wale wengine huku chini. Hawa wa chini huku wamengojea 50 years. Wale wakuja kutoka huko juu hawajafika. Mimi nauliza nyinyi, Mnataka tuendelee na model ya uchumi inaitwa trickle down, ati mnangojea huku chini, hamjui itafika lini? Ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tubadilishe, si ndio? Tubadilishe tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na kilimo yenu kwanza hapa chini, alafu tuende up, si namna hiyo? Yani bottom alafu up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake, mtanisaidia kujibu? Watu wa Mutito, mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa si nyinyi mnajua tunashindana na mwingine anaitwa Kitendawili, ule amekuwa akiwasumbua miaka hii yote. Si mnajua tunashindana na yeye? Si bwana Kitendawili alikuwa waziri mkuu? Si mimi hustler hapa nimekuwa deputy president, si ndio? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi jameni? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano nyinyi mkiona ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani, watu wa Mutito? Si ndio? Sasa tuwache ya Kenya, wacha tuongee hata ya Kitui peke yake, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi Kitui inaelekea, imefika Migwani, inaenda wapi? Inaenda Mwingi. Nimekuja hapa nikaanzisha ile inatoka Nguni inakuja Nuu. Nimekuja hapa tukaanzisha ya Kamuongo Kandwiwa inaenda Chuso. Mulikuwa na watu 14,000 walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 75,000. Mulikuwa na college moja ya teknolojia, sasa tumejenga ingine tano ikiwemo yenu ya Kitui East. Mulikuwa na hamuna ICU, tumeweka equipment ya milioni 500 hapa Kitui hospitali, tumeweka milioni 300 kule Mwingi. Sasa hamuendi Nairobi kutafuta ICU. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, Bwana Kitendawili akiwa prime minister, kazi yake hapa Kitui iko wapi? Alipanga kazi gani hapa Kitui? Kuna barabara alipanga ikajengwa? Mlisikia aliunganisha stima mahali popote hapa? Mlisikia kuna college yoyote alijenga? Kwa sababu nyinyi sasa ndio kuamua, si nyinyi ndio kutaamua? Sasa nyinyi mtapatia hii kazi, mtapatia mtu ya porojo ama mtapatia mtu ambaye kazi yake inaonekana? Si nyinyi ndio mtaamua? Si mliniambia nyinyi ndio kusema? Si mliniambia nyinyi ndio kuamua? Sasa kwa uamuzi yenu ni mtu ya kitendawili ama ni hustler ndiye anajua hii kazi? Kura yenu ni ya kitendawili ama hustler? Hebu nione kura ya hustler hapo, nione. Aki, nyinyi watu ni watu wa ajabu sana. Sawa sawa. Na nikisema hivyo sio kusema kwa kukashifu mtu, hapana. Si hata nyinyi mnajua nilisaidia huyo bwana Kitendawili. Si mimi ndio nilifanyia campaign mpaka akakuwa prime minister. Si huyu Uhuru Kenyatta rafiki yangu nimemsaidia mpaka amekuwa rais. Si mimi ndio nilifanya campaign yake. Hata ingawaje nimesikia jana anasema anataka kwenda kuunga mkono mtu ya kitendawili, na mimi sina problem. Si namna hiyo? Unajua nchi hii ni ya democracy, si ndio? Ama namna gani? Lakini si nyinyi mnajua hata kama rais anaenda kusaidia mtu ya kitendawili, si mnajua mimi sishindani na rais. Si Uhuru Kenyatta ni ule tulimchagua? Si ni ule nilimfanyia kampeni? Amewahi kupigiwa kura na bwana Kitendawili? Amewahi kusaidiwa na bwana Kitendawili? Lakini si mimi ndio nilisaidia yeye? Si mimi ndio nilimfanyia kampeni? Lakini unajua sasa mimi sishindani na Uhuru Kenyatta. Si mimi nashindana na bwana Kitendawili? Ama na hakuna vile tunaweza kuchanganya maneno. Mimi namwambia bwana Kitendawili, wacha kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta kuja shindana na mimi. Ama namna gani? Kwa sababu Uhuru Kenyatta tushampigia kura, amemaliza kazi yake, anaenda nyumbani, si ndio? Na Uhuru Kenyatta tunamjua na kitendawili tunamjua. Uhuru Kenyatta ni ule tulimpigia kura, si ndio? Huyu ambaye amekuwa rais wetu, si ndio? Na ule ambaye anaenda nyumbani. Lakini kitendawili tunamjua pia, si ni ule wa porojo na ule wa mawe, si ni ule wa kujiapisha, si ni ule wa tibi mtialala na ria, ama si ni ule wa kung'oa reli, si tunamjua? Huyo ndio mimi nashindana na yeye, so akuje. Hapa namna gani watu wa Mutitu? Sijui kama tunaelewana. Si nyinyi ndio mtaamua jameni, ama nyinyi ndio mtaamua? So mimi nataka niseme asante sana. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Bas, mimi nawapenda sana na tuko pamoja. Si nimuite Nimrod Mbai awasalimie jameni. Abe Nimrod.